Kwenye kitabu chake cha Yohana 14 na mstari wake wa kwanza utasoma na utasikia neno ambalo Mungu anatuambia. Kitabu chake cha Yohana. Tutasoma Yohana 14. Yohana 14 anasemaje? Hatutasoma kwa kirefu, tutasoma kwa kifupi. Wewe utakuja kusoma kwa kirefu utakapofika mahali ambapo unatulia. Yohana 14 na mstari wake wa kwanza tutasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, ni amini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu tunajua atakuja kuchukua kanisa. Haleluya. COVID-19 haiko ndio itakupeleka wewe mtu wa Mungu. Yesu anatuambia yeye alienda kutuandalia mahali, na siku zinakuja, siku za magharibi. Yesu yu mlangoni, Yesu yu karibu. Haiko COVID-19 itakupeleka wewe mtu wa Mungu, wewe unayemcha Mungu. Hautakumbana na janga hili la magonjwa ambayo ni magonjwa sugu, magonjwa ambayo Ibilisi shetani ametuma na kuweza kuangamiza watu. Mtu wa Mungu, magonjwa haitakuangamiza. Yesu yu mlangoni, atapeleka bibi harusi. Haleluya. Waliokufa katika Kristo watafufuka, na wale ambayo walioshinda ziki, matatizo, shida za ulimwengu watanyakuliwa. Haleluya. Tuna imani 666 haitakamilika hapa kabla Yesu hajatwaa kanisa lake. Watakatifu hawatakumbana na 666. Ni lazima Yesu atakuwa amekwisha kunyakua kanisa. Patabaki wenye kujiokoa kwa damu yao wenyewe. Hiyo tunaiona katika Biblia jinsi inavyoandikwa kwenye vitabu vya Ufunuo na penginepo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, usiogope. 666 itasemeka na utaiona, lakini nguvu zake hazitatumika kabla Yesu hajapeleka kanisa. Jina la Bwana libarikiwe na Mungu awabariki sana. Mungu awalinde. Amen.